Alo nyinyi. Yaani ikaenda kwa hiyo baada ya kukutana ile nikaperform pap pale pale.
Ukafanya maamuzi.
Kwanza nikachukua picha yetu ya pamoja nikaposti katika sitaki ushauri.
Tangaza ndoa.
Watu wenye mafaili ya bibi harusi wote wakarudi nyuma wakasema, ah baba tusije tukarudishwa. Kweli watu hawakunishauri.
Kwa hiyo kiuhalisia Dullah aliingia kwenye ndoa wakati bado yupo kwenye ndoa nyingine.
Hajaacha kabisa.
Yep.
Na baada ya hapo huyo wa mara mwisho umetoa talaka tatu. Sijekana kwamba hujatoa talaka tatu.
Au mwisho nilitoa tatu, niseme muongo, nilitoa tatu. Tatu zana zilikuwa zinamfuata nyuma, anakimbia talaka Kinondoni kwa Mwananyamala. Akifika Mbezi talaka iko Afrikana. Yaani ni talaka ilikuwa inakimbiza mtu. Kwa hiyo
Kwa nini ulimpa talaka zote tatu? It means ulikuwa hujampenda sana mpaka ukaingia naye kwenye ndoa, ndio maana hata kwenye talaka hukutaka kufikiria mara mbili mbili, ukaamua umpe zote tatu.
binadamu tunatofautiana. Kuna mwamba huyo hasira zake. Mfano mimi mdogo wangu wa kike wa mwisho, mume wake akigombana naye anampiga talaka moja saa 12 asubuhi, saa 7 akashamrudia. Mimi naonaga blaza, mbona kama anataka michezo? Si unaelewa? Mimi ukifanya kosa la talaka moja naliweka kosa lako, na notes yangu nikiwafungulia hapa nikiandika kila jina na makosa yanakuja uvuvu. Kwa ukifanya kosa lako la talaka moja nalichukua naliweka, na kwa sababu ya talaka yako ya kwanza hiyo. Ukifanya kosa jingine talaka ya pili naliweka ili hapa ya pili. Ukifanya ya tatu naliweka hapa, afu nakupa ofa.
Zote tatu kwa pamoja.
Yanatimia matatu. Afu nakupa ofa sasa kwamba mamangu ukijichanganya hii ya mwisho, kwa nikikupa tatu kwa haraka haraka unaweza kasi kama nimekuonea. Kumbe tayari mimi nishakuhukumu kwa vitu ambavyo vilishapita.
Ilishapita.
Kwa sababu katika kitu mimi sikipendi kwenye maisha yangu au sikiwezi. Unajua ukishampa mtu talaka mbili au moja, si bado una mamlaka naye? Akianza kufanya vibweka sasa uko mitandaoni kwenye kukunyoosha sasa, alafu ukiangalia bado mke wangu, unajisikiaje?
Vibaya.
Lakini ukiwa una tena mamlaka naye, yaani ukiwa una access hata kumwambia mama mkwe, unaona anavyonifanyia mwanao, si unakuwa uko poa tu. Ya, ndio hivyo mwanangu.